Sina uhakika wa hisia zangu juu ya swali uliloniuliza. Kwa hiyo sijui either ni Wendy ama Suzy, niko katikati.
Watoto wako wana nafasi gani kwenye maamuzi yako ya mahusiano?
Natamani sana kuwapatia mama bora. Hiyo ni ndoto yangu.
Mr. Tony, mwanaume anapooa haoi kwa ajili yake. Anaoa kwa ajili ya familia iliyomzunguka, hasa watoto wake, wapendwa wake, familia yake. Unatakiwa uchague mwanamke ambaye hata kukiwa na magumu ataweza kukabiliana nayo, huku akiishi na kuweka maslahi yako mbele.
Kwa mfano, mke wangu hana maelewano na rafiki zangu, ndugu zangu. Ina maana yeye sio bora kwangu?
Wewe unasimamia wapi kati ya Wendy na hao watu wako?
Niko katikati kiukweli. Lakini kwa dhati ya moyo wangu natambua kwamba hii kutokuwa sawa kwao ifike siku moja kuwe na kikomo, maisha yawe mepesi kwa kila upande. Natamani sana rafiki zangu wawe karibu na mke wangu kwa kuwa na mahusiano mazuri kama ambavyo mimi wake za marafiki zangu wananipokea. Na pia familia yangu, mke wangu, vitu viwe sawa. Natamani sana, lakini ukiliangalia hili ni wazi kwamba Wendy yeye ndiye ambaye anasababisha hii hali, yeye mwenyewe.
Mr. Tony, natamani sana nikuulize swali
Yes, madam.
bila kuficha kitu chochote. Hivi unafikiri Wendy anakupenda?
Sina hakika. I'm not sure.